Mahakama za mwanzo wapo hapa, mawakili wa kujitegemea wapo hapa, wanasheria, madalali wa mahakama, kila anayehusiana na mambo ya sheria na haki jinai
Na wadau wengine wote wasaidizi wa kisheria na vyombo vyote vya kisheria tuko navyo hapa. Kwa hiyo mada muhimu za kisheria zitaweza kutolewa hapa. Lengo ni kuwajengea uwezo. Bahati mbaya tuko mbali na mahakama, tuko mbali na vyombo vya kufanya maamuzi. Hivyo tumeona leo tuitumie siku hii kuja mpate hii elimu, lakini baadaye mtapata nafasi ya kuuliza maswali kulingana na mada ambazo zimewasilishwa.
Toa maana ya ardhi kisheria. Maana ya ardhi kisheria. Ardhi ni tabaka la juu la uso wa nchi, ili hapa juu mnaoliona, na chini, na kitu chochote cha kudumu kilichoota juu ya ardhi hiyo isipokuwa madini, gesi, mafuta na maji, sio sehemu ya ardhi. Ukisema ardhi una maana ya tabaka la juu la uso wa nchi na la chini, na kitu chochote cha kudumu kilichoota juu ya ardhi, kwa mfano mti, si ndio jamani? Isipokuwa mafuta, madini, gesi na maji sio sehemu ya ardhi. Na ndio maana pale kwa mheshimiwa diwani ana mji pale, ile nyumba ni ardhi kwa sababu kimeota juu ya ardhi. Lakini wakigundua madini pale, madini sio mali yake. Sawa mheshimiwa? Madini si mali yake kwa sababu sio sehemu ya ardhi. Wakigundua mafuta sio sehemu, aweza kusema mimi mafuta yamegundua kwenye nyumba yangu basi ni ya kwangu. Hapana, kwa sababu sheria inasema ardhi katika maana ya ardhi, mafuta, gesi, maji pamoja na madini sio sehemu ya ardhi. Sasa tuje tuangalie aina za ardhi. Tuna aina tatu za ardhi. Tuna aina tatu za ardhi. Aina ya kwanza inaitwa ardhi ya kijiji. Kwa mfano hapa Kambikatoto, na tulishafanya mpango wa matumizi bora ya ardhi. Ardhi ya kijiji ni ile inayopatikana ndani ya mipaka ya kijiji. Ndani ya mipaka ya kijiji. Hiyo ardhi yote inaitwa ardhi ya kijiji. Ardhi ya pili ni ardhi ya hifadhi. Ni ile yote ambayo imehifadhiwa. Ardhi iliyohifadhiwa. Na hii ardhi inapatikana katika maeneo, kwa mfano mbuga za wanyama, na inatawaliwa na inasimamiwa na watu wa TANAPA. Ardhi nani kwenye barabara, kuna ardhi ya hifadhi kwenye barabara, si ndio jamani? Wasema usijenge hapa, hii ni eneo la barabara. Hii ardhi inaitwa ardhi ya hifadhi ambayo iko chini ya TANROADS. Na ardhi ya tatu ni ardhi ya kawaida. Yaani ardhi ambayo sio ya hifadhi na sio ya kijiji. Sasa hiyo inayobaki inaitwa ni ardhi ya kawaida. Na hii mara nyingi inapatikana maeneo ya mjini. Tuna sheria kuu mbili. Tuna sheria kuu mbili zinazotawala mambo ya ardhi. Kuna sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999 na sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999. Hizi ndio sheria zinazotawala mambo ya ardhi. Sheria ya vijiji namba 5 inatawala ardhi yote ya vijiji. Kwa hiyo ardhi ya Kambikatoto inatawaliwa na sheria namba 5 ya vijiji ya mwaka 1999. Kwa hiyo taratibu zote zote kiutawala ziko ndani ya sheria hii. Na sheria ardhi ya kawaida inatawaliwa hasa na sheria namba 4, sheria ya ardhi ya namba 4 ya mwaka 1999. Tuangalie usimamizi wa ardhi. Ardhi ya kawaida iko chini ya kamishna. Ardhi ya kawaida ipo chini ya kamishna. Na ardhi ya kijiji inasimamiwa na halmashauri ya kijiji. Inasimamiwa na halmashauri ya kijiji. Wale wajumbe 25 wale mliowachagua hivi karibuni hivi, si ndio? Wale ndio wasimamizi wa ardhi ya kijiji. Niwarudishe nyuma kidogo. Ardhi yote ya umma, ardhi yote ya umma iko chini ya rais kama mdhamini wa umma. Na rais amekasimisha mamlaka kwenye vyombo mbalimbali kwa ajili ya usimamizi. Yeye rais ni mdhamini tu. Kwa hiyo ardhi yote ni ya umma, ni ya kwetu, lakini tumemkabidhi mamlaka rais ndio aisimamie, naye anakasimisha mamlaka kwa vyombo mbalimbali kuisimamia. Ardhi ya kijiji ameikasimisha halmashauri ya kijiji. Tukiona ardhi ya Kambikatoto inaharibiwa, wa kulaumiwa ni mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wake 24, kwa sababu pamoja na mwenyekiti wanakuwa 25. Ila tuangalie sehemu ya kununua. Unapotaka kununua ardhi, ununuzi wako lazima ushuhudiwe. Kama ni kijijini, mnapenda kwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, mnakosea. Nimesema msimamizi wa ardhi ya kijiji ni halmashauri ya kijiji. Kwa hiyo watu ambao wanafanya kazi ya halmashauri ya kijiji kwa kila siku ni mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji. Kwa hiyo kama unataka kununua ardhi, waone wao ndio watasimamia au watashuhudia manunuzi yako. Ukienda tofauti na hapo, kwa sababu hawa wanajua matumizi ya ardhi yote ilivyopangwa. Anaweza kaja tapeli akasema kuwa twende ndani na kuuzia eneo fulani, kumbe eneo lile limepangwa kwa matumizi tofauti. Lakini halmashauri ya kijiji wanajua huyu mwenyekiti na mtendaji wake.
Mimi nilikuwa nauliza kama ni kero, nilikuwa naomba sheria iweze kuniongoza au kuweza kunishauri, kunipa mwongozo. Mimi ni chifu hapa Kambikatoto, ni mzee wa jadi ya mila. Kero yangu ya kwanza ni kwamba ilishafika paka kwa mkuu wa wilaya, hata Bwana Bilali nafikiri anafahamu, niliwahi kumdokezea kuhusu habari ya eneo la kituo cha afya. Mimi niliombwa na serikali ya kijiji, ikiwa mmoja wapo ni mwenyekiti wa maendeleo ya kata Bwana Diwani, akiwa pamoja na katibu wake ambaye ni mtendaji wa kata. Mimi niliwaambia hamna tatizo. Ilikuwa kuna simu yangu ya kimila pale ambayo haina makaburi. Nikawapa eka 70. Sasa katika kutoa zile eka 70 kuna maeneo yalikuwa yamebaki ya pembeni. Yale maeneo yakawa yamevamiwa na watu. Wakati mimi nimesafiri niko Dar es Salaam. Narudi hapa ili nidai maeneo yangu, nikaambiwa niende nipeleke baraza la kijiji. Nikaenda kule nikaona sitendewe yake kwa sababu waliokuwa wamefanya ile biashara wengine wako kwenye baraza hilo. Nikaambiwa niende baraza la kata. Nikwenda kule nako ikawa vile vile, nikaona isiwe shida. Nikaja, alipokuja mkuu wa wilaya kipindi yuko Bwana Maega, nikamweleza Bwana Maega tena kwenye mkutano hapa hapa, alitoa siku 7 niwe wale watu wameondolewa katika eneo walikuwa wamevamia. Lakini cha kushangaza, mtendaji wa kata namuendea pale na amepewa hizo siku 7, siku ya 7 naenda ananieleza, bwana, mimi sitambui mmiliki halali wa lile eneo ni nani. Wakati yeye huyo na bosi wake walikuja kwangu kuja kuniomba kutaka lile eneo kwa ajili ya kujenga kituo cha afya, na ndio hicho hapo. Naona bwana. Sasa nilikuwa naomba msaada wa kisheria. Maana yake Bwana Maega mara ya mwisho akaja akanitumia katibu tarafa. Tuko ndani ya tumeenda site kwenye nani? Kwenye ile kesi, akiwepo pamoja na mwenyekiti wa kijiji ambaye ni yupo sasa hivi hapa. Mwenyekiti wa kijiji ananiuliza, hebu nipe utaratibu, ili eneo lilipata pataje? Mimi nikashindwa kumuelewa, nikamwambia bwana, mimi ni chifu na machifu waliopita ni wengi. Kwa hiyo kila chifu anayekuja analisi yale maeneo ya kimila. Sasa kwa swali lake lile mimi mwenyewe ilinikwaza, nikaamua niachane nalo. Bahati nzuri akaja tena Bwana Maega. Bwana Maega akasema nipewe eneo la eka 1. Sasa kweli mimi ni eka zangu karibuni 150. Leo nipewe eka 1 kwa ajili ya kufanya mambo yangu ya kimila. Nikasema sasa hapa ninatendewa haki au natendewa nini? Sasa nilikuwa naomba mswada wa kisheria ili niweze kupewa haki yangu. Mimi lile eneo la kituo cha afya nimetoa, lakini lile eneo la pembeni walikuwa wale wamevamia. Nilikuwa naomba serikali nisaidie ili niondolee wale watu pale, na mimi nataka nifanye shughuli zangu.
Lakini lingine la mzee wangu chifu hapo, umekuwa na mgogoro wa ardhi na serikali ya kata ama serikali ya kijiji. Nakumbuka swala lako la muda mrefu, na binafsi mkuu wa wilaya ameshaniagiza nije nilishughulikie. Kwa hiyo kwa nafasi hii nikwambie kwamba tarehe 7 nitakuja Kambikatoto maalum kwa ajili ya Swala lako la mgogoro wa ardhi kati ya wewe na serikali nitakuja kuushughulikia kwa nafasi yangu, lakini pia hata hilo la mgogoro wa uchifu ili sio sana la serikali, sababu naamini wewe una mabaraza yako, una kamati zako, lakini nililidodosa nyuma huko nafahamu kwamba kuna sehemu mmepishana na sijui alikuwa msaidizi wako Mama Kagoma. Kwa hiyo nafahamu, yani ninazo hizi ABC, mengine siwezi kuyazungumza hapa mbele ya wageni, lakini tusije tukavuana nguo, lakini nitakapokuja tarehe 7 tutakuja kuyazungumza katika kikao cha ndani.
Jamani, kabla ya kufanya shughuli yoyote sehemu yoyote, kabla ya kufanya maendeleo sehemu yoyote, hakikisha unapata kujua kwamba hilo sehemu imekatazwa, haijakatazwa, ipo kihalali au haipo kihalali. Usifanye biashara wala shughuli yoyote kwenye eneo ambalo lishawekewa marufuku, na usiseme wenzangu wanafanya, usiseme hivyo, kwa sababu siku mkija kukamatwa, wewe na hao wenzako mtaingia kwenye mkono wa sheria. Kwa hiyo usiige, na ikiwezekana kama kuna watu wanafanya shughuli kinyume cha sheria, wanafanya shughuli kwenye maeneo ambayo yamekatazwa, toa taarifa. Ukitoa taarifa umesaidia. Waliokataza sio wajinga. Tuko pamoja? Usiangalie wenzako wanafanya, kwa nini na wewe usifanye? Kwa hiyo tafadhali mfanye shughuli halali kwenye sehemu zilizoainishwa na msifanye shughuli zozote kwenye maeneo ambayo yamekatazwa.